This is special for you.
Hiki ni kizazi cha nyoka bana. Sasa inakuwaje mtoto mdogo analazimishwa aweze kuongea mbele za umati mkubwa wa watu? Hata kama basi ana hizo genes nyie mmeweza kuziona za ukike kike, inakuwaje mtoto kama huyo anapushiwa aweze kuzungumza mbele ya umati na kusema eti yeye ni mwanamke, na mama anamwambia kabisa mwanaye aweze kuongea? Mtoto mpaka anaona aibu, ana feel bad, yani watu wamekaa hapo, watu wazima, yeye anajijua ni mtoto wa kiume, lakini wale wameshampanga huko, wanamwambia kwamba enda ukaseme kwamba wewe ni mwanamke. And then wanafika pale wanamuuliza, kwani unataka kuambia nini? Wewe ni mwanamke au ni mwanaume? Anasema mimi nataka kuambia mimi ni mwanamke, lakini naona aibu kidogo. Hebu tuitazame hii video and then wewe mwenyewe utaweza kunijibu hapo kwenye comment.
There, what can a heart mean? What can it be a symbol of? Yeah.
Who do you love?
So in pairs with your partner, what do you notice about those families?
I had quite a happy school life, but there was definitely parts of it where I felt the need to kind of hide something, a part of myself, almost like a safety precaution. I was never taught about LGBT plus people, and I just know that that would have really benefited me because I would have known that it was okay to be who I am.
They watched a young couple celebrate their love.
Ni aibu, ni aibu kubwa sana sana sana. Ni aibu kubwa sana. Let us slap them. Inakuwaje? Yaani huyo mtoto anakaa kabisa amepangwa, yani ameambiwa uende ukasema, kwa sababu kama ingekuwa ni real mtoto haogopi, angekuja kusema tu, lakini anashindwa. Mimi ni mtoto wa kiume, nafika pale naanza kuambia eti mimi ni mtoto wa kike. How? Inaingiana vipi yani? Ni jambo ambalo ameshindwa yeye mwenyewe, mtoto ameshindwa, ameona mama mimi siwezi kuzungumza hayo. Alafu wao wanasema kwamba tunakuheshimu kama ulivyo, sijui whatever and this and this. Oh my goodness. Sasa hao waliokaa huko ndani wote kwa hiyo ni mashoga hao. Anyway, Mungu utusamee na utusimamie kwa yale yote ambayo tunayafanya. Hatuyafanyi kwa kupenda, lakini ndio hivyo, tushasikia mpinga Kristo yu karibu, na si lengo letu kumkubali yeye, lakini dunia uliotuweka ndio hiyo inayokuja. Je, hao ambao ni wabaya, kwa nini usiwaondoshe ukawachukua na ukawafunza? Maana wako wabaya wanaharibu watu wazuri katika ulimwengu. Mungu Baba unawaona, simama nasi. Amen. Jina langu Jack Special kutokea Special for You TV. Ukinicheck katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, na ukinicheck pale katika mitandao mingine yote natumia, hata Instagram pia kuna akaunti nyingine ya Special for You TV. Kwa popote kwingine utanicheck kwa jina la Special for You TV. Be simple, be social. Asante. Home of Trend.